Shetani.
Leo nataka kumwaibisha nani?
Shetani.
Jamani, nataka kumzomea shetani kidogo.
Oh!
Amina. Kwa sababu nikikumbuka mateso aliyonipa shetani na raha nayoipata kwa Yesu ni vitu ambavyo havifanani sana.
Jamani, jamani, havifanani kabisa.
Amina. Nina muda wa miaka 6 nimekuwa nikiteseka sana na ugonjwa wa kisukari na pia na kudondoka mara kwa mara, yani kama kifafa. Juzi Ijumaa ilinikuta hiyo hali ya kudondoka, nikawa na hali mbaya sana kiasi kwamba nilikuwa sijitambui.
Ndio.
Nilikuwa na dadangu pale, akawa amenichukua na kunipeleka kwa mchungaji. Lakini tulipofika pale kwa mchungaji, nilipewa huduma ya maombi, nikawa sawa, nikapata fahamu zangu, nikawa tu vizuri. Lakini toka siku ya Ijumaa mpaka leo nina utofauti mkubwa sana, tofauti kabisa na nilivyokuwa mwanzo.
Amen, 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 amen. Makofi mengi kwa Yesu jamani. Tuseme nini kama sio kurudisha utukufu kwa Mungu aliye hai?
Amina. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa toka siku hiyo amenibadilisha sana mpaka hapa nilipo nimepona na niko vizuri, hamna kitu chochote kinanisumbua tena.
Amen, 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 amen.
Napenda sana kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea, na nawashauri mabinti wenzangu huko mitaani, kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Kwa Yesu kuna furaha.
Na kunalipa na chenchi na baki.
Amina.
Hebu tueleze kwa ufupi hali ambayo ulipozinduka walikuelekeza ulikuwa katika hali gani? Kuna watu wanaweza kaona ulikuwa unakuja unatembea, lakini kitu gani kilitokea? Amen, karibu.
Amina. Hiyo hali iliponikuta nilikuwa ni mtu wa kubebwa kiasi kwamba nilikuwa sitembei, sisimami, siongei. Yaani nilikuwa kama mtu aliye, yaani tuseme mtu aliyefariki. Ndio nilikuwa na hali kama hiyo hapo. Lakini baada ya kupata maombi nijikute nina nguvu, nimeinuka mwenyewe, naongea, na mpaka sasa hivi mnaponiona hivi, mchungaji amenisaidia sana.
Amen.
Amen, amen. Makofi mengi kwa Yesu. Vigelegele vingi kwa Yesu. Amen. Barikiwe sana.